Utaendelea weekend hii kupitia DSTV. Kutakuwa na mechi mbalimbali weekend hii, wiki ya kibabe, na kama hujalipia kifurushi chako hakikisha unalipia kifurushi chako kwa kubonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kuweza kutazama mtanange mkubwa kabisa weekend hii, Chelsea dhidi ya Arsenal, the Gunners, vinara wa EPL mpaka dakika hii. Lakini mchezo mwingine mkubwa utakuwa kati ya Spurs ya Antonio Conte dhidi ya Liverpool ya Jurgen Klopp. Lakini Manchester United wao watakuwa dimbani weekend hii wakipiga dhidi ya Aston Villa, timu ambayo iko chini ya Unai Emery ambaye amejiunga na Aston Villa hivi karibuni. Lakini mechi zingine watakuwa ni mabingwa watetezi wa EPL Manchester City watakipiga dhidi ya Fulham. Kwa uchache hizo ndio baadhi ya mechi ambazo utazipata kupitia DSTV. Hakikisha umelipia kifurushi chako cha Compact kwa shilingi 56,000 ili kuweza kutazama mitanange hii mikubwa kabisa ya EPL. Kama kawaida, tuko mtaani, tutauliza mashabiki kuhusiana na mechi kali za weekend hii. Mechi kubwa kabisa, nazungumzia mechi ya Arsenal na Chelsea. Hii ni mechi kubwa sana, lakini bila kusahau mechi ya Tottenham pamoja na Liverpool. Mashabiki wana mtazamo gani kuelekea katika mchezo huu? Ni aje?
Poa poa.
Wema.
Kwema.
E bwana, Chelsea na Arsenal. Arsenal ni vinara wa ligi, pengine kwa mtazamo wako mchezo utakuwa aina gani?
EPL waga ni ngumu siku zote, na inapokuja mechi kama hii London Derby, maanake inaongeza ugumu zaidi. Na in fact labda tukiri kwamba Arsenal wamekuwa na form nzuri sana this time, na ukizingatia wamekuwa na wachezaji wengi wenye vipaji, so wachezaji ungaunga mwana nao wana vipaji, licha ya kwamba wengi wao hawana experience ile ya kimashindano, sababu wengi bado wachanga, bado hawajaprove kiasi hicho. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo pengine kwa upande wangu naona linaenda kuchangia mchezo kwa mgumu, kwa maana kwamba Arsenal wapo kwenye peak this time, wako kwenye upande wa ushindi zaidi. Kwa upande wa Chelsea nafikiri wamekuwa ni wahanga wa majeruhi. Unajua hivi karibuni Koulibaly, Fofana, Reece James, Mateo Kovacic wote walikuwa kwenye majeruhi. Japo jana nimemwona kwenye UEFA amerudi Koulibaly. Kwa hiyo probably inawezekana kidogo ikaongezea kitu hasa kwenye defense, kwa sababu kwa kuna makosa mengi sana kwa Chalobah kwa hivi karibuni. Kwa hiyo naweza kuona kwamba Thiago na Koulibaly wakicheza, of course kutakuwa kuna strength kubwa sana kwenye defense. Licha ya kwamba Reece James hayupo, maana yake atacheza kama kawaida Babu Azpilicueta. Kwa hiyo pengine kwa strength ya Chelsea kutumia upande wa kulia kwenye kushambulia, hiyo inaweza kwenda kupungua, ila tukawa imara zaidi kwenye upande wa defense. Ukija kwenye upande mwingine ambao pengine Chelsea inaweza ikawa pushed kuweza kushinda ni kuwa na kocha mpya. Unajua Graham Potter baada ya kupoteza mabao 4-1 dhidi ya Brighton, naamini anataka awasuhuzishe mioyo mashabiki wa Chelsea kwa kushinda kwenye mechi kubwa, tena mechi ya dabi kwa upande wao. Kwa hiyo Graham Potter naamini kichwani mwake matokeo ya draw kwake ni sasa amepoteza, naamini natakiwa niende nikashinde, na quality ya wachezaji hao anao, no doubt kuhusiana kina Loftus-Cheek, akina Jorginho kwenye midfield, licha kwa Mateo hayupo, N'Golo Kante hayupo, no doubt kuhusiana na kina Gallagher na wachezaji wenye quality ya hali ya juu, Mount, Kai. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaweza kwenda kuwa ngumu sana, lakini nikiulizwa kuhusiana na nani anaweza kwenda kushinda, binafsi namuona Chelsea kutokana na experience ya wale wachezaji wake, lakini pia naamini wanaitamani sana Big Four kwa sababu nyuma yao kuna maneno makubwa sana ambao wanataniana na mashabiki wa Manchester United. Kwa hiyo pia hata watani wao ambao wanawatania sana wanaenda kuwapush waweze kufanya vizuri zaidi.
Mchezo mwingine ambao utakuwa live kupitia DSTV weekend hii ni mchezo kati ya Liverpool pamoja na Tottenham. Liverpool ya Jurgen Klopp, lakini vile vile Spurs ya Antonio Conte Mtaliano, wanamuita chizi wenyewe, ambao utakuwa live kupitia DSTV. Hakikisha umelipia kifurushi chako cha Compact kwa shilingi 56,000 kuweza kutazama mchezo. Bado niko na mdau, nitamuuliza maoni yake kuelekea katika huu mchezo. Pengine mdau, niambie, ubora wa Klopp umeshuka hivi karibuni kutokana na matokeo ya kikosi chao kule EPL, lakini bila kusahau ubora wa Conte dhidi ya timu kubwa. Msimu uliopita amemsumbua sana Liverpool. Pengine ubovu wa Liverpool msimu huu unaweza ukawa upo urahisi Spurs kushinda kiurahisi mchezo huu.
Liverpool sio mbovu. Liverpool haina kikosi kipana. Liverpool kuna wachezaji wakikosekana, Liverpool ina struggle kupata matokeo. Kuna wakati Thiago Alcantara kwa kikosekana, Liverpool ina struggle kwenye midfield. Na shida nyingine ya Liverpool ina aina ya viungo wa kizamani sana, viungo ambao Pengine ni wazuri sana kwenye battle, kwenye kugongana miili, na shida ya wao viungo pamoja kuwa ndo strength yao, bado pia umri umewatupa mkono. Namzungumzia Henderson pamoja na Milner. Lakini ukija kumwangalia pia kwa Fabinho, ni aina ya kiungo ambaye ni kaliba ya hawa hawa akina Milner, lakini amekuwa iko slow zaidi. Kwa hiyo ubunifu kwenye midfield huwa unamtegemea sana Thiago Alcantara pale anapokuwepo. Kwa hiyo Alcantara akiperform, Liverpool ina perform. No doubt kwenye hii mechi uzito utakuja wapi? Klopp atataka kuprove kwamba mimi sivyo ambavyo mnafikiria kwamba nimefeli. Na mimi naamini Klopp mpaka sasa hivi bado hajafeli. Ila unaweza ukamlaumu kwa nini hakusajili wakati wa dirisha lililopita. Kwa nini hakusajili wakati ameona kabisa kikosi chake pengine kuna shida. Kuna wachezaji ambao wanataka kuonyesha kwa sababu wanaenda kwenye World Cup, wanataka kuprove kwamba sisi ni bora. Hawawezi kukubali kucheza chini ya kiwango. Akina Mohamed Salah wako pale, Fabinho mwenyewe anataka kwenda kuonyesha kwamba ni bora kiasi gani, Alisson Becker anataka kuonyesha ni bora kiasi gani. Kwa hiyo obvious kwa upande wa Liverpool kuna kila namna ya wao kuhitaji point 3 ili kutoka pia kwenye nafasi waliopo, nafasi ya 8. Tottenham, hata Tottenham wachezaji wangekuwa ni wa kawaida kiasi gani, kuna vita ya Antonio Conte. Antonio Conte ni mtu ambaye naweza kusema aliimudu sana EPL hata akiwa na Chelsea. Huwa ana aina yake ya mpira. Kucheza na Antonio Conte inahitaji dakika 90 ziishe ndipo uamini kwamba umeshinda kama ulikuwa unaongoza. Kwa sababu hata yeye mwenyewe pia ana falsafa yake binafsi kutoka kwenye soka. Yeye mwenyewe binafsi amekuwa ni mhamasishaji namba 1, ni mtu namba 1 ambaye amekuwa akiwapa zaidi hamasa na kujiamini kwa wachezaji wake. Kwa hiyo no doubt hata hapa katikati wakistruggle kupata matokeo, lakini huoni timu ikiwa na pressure yoyote. Kwa hiyo ni vita ya aina yake, mbinu ya makocha na wachezaji, lakini sioni wachezaji wakiamua zaidi, naona selection ya makocha kwenye wachezaji watakaoanza na makocha wanaamua mpira uende ukachezwe siku hiyo, basi ndio watakaoamua nani anaibuka na nani na point 3.
Shukrani sana. Ni maoni ya mdau kuhusiana na mchezo kati ya Liverpool pamoja na Spurs, lakini bila kusahau Chelsea pamoja na Arsenal. Michezo yote itakuwa live kupitia DSTV kupitia kifurushi cha Compact kwa shilingi 56,000. Bonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kuweza kutazama uhondo huu. Lakini kukumbushe matangazo haya pia unayaweza kuyapata kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Kupitia kifurushi cha Compact tutatazama mchezo wa Chelsea pamoja na Arsenal. Niko na shabiki wa Chelsea the Blues. Mara baada ya kupokea kipigo cha mabao 4 juma lililopita kwenye EPL, mkutana na Arsenal vinara.
Ndio. Si la kuzungumza ni kwamba wajipange. Wajipange wapinzani wetu kwamba tuko vizuri. Hata mchezo wa jana tuliotoka kucheza matokeo umeyaona. Tuko vizuri yani. Tutampiga mtu huku anajiangalia mwenyewe kwamba yeye ni Arsenal lakini anajua Chelsea koje. Ya, Chelsea itabaki kuwa Chelsea.
Uhasama wenu hauwezi kuleta ugumu.
Ugumu hakuna, wale kwetu kama biskuti yani tunavyoiweka na maji inakuwa laini. Yaani kwetu ni ushindi kawaida kwa Arsenal.
Ubora ambao upo kwa sasa.
Au bora sasa kwa timu yetu pale kati safi kabisa pale. Tuko vizuri kuanzia namba za hapa katikati, ukichukulia mafuadi zetu wako vizuri. Sterling atatugea mabao mawili ya uhakika yani ambayo hana mbambamba zozote yani. Ni uhakika tu kusema kwamba sisi Arsenal hatusumbui kivyovyote.
Wanasema kwamba eneo lenu la ulinzi kuna wazee wengi, kina Koulibaly wale, kina Thiago. Sasa vijana wa Arsenal wadogo wadogo, kina Martinelli.
Koulibaly kama Koulibaly sio mchezaji mzee wala kusema kwamba kazeeka. Sikiliza, mkubwa ni mkubwa tu, hata kama ana umri mkubwa. Yaani mkubwa atabaki kuwa mkubwa, watoto ni watoto. Yaani cha kushangaza wataona wenyewe. Arsenal sio wanasema wanapingika. Sisi tunafunga Arsenal huku mwenyewe hatuamini macho yake.
Haya, sasa tuangalie kwa maoni yako, mtazamo wako, pengine unafikiri eneo gani linaweza likawafanya nyie mkose matokeo, japo unaamini timu yenu itashinda? Yaani eneo gani ambalo mnahisi lina shida shida ambalo kocha akilifanyia kazi, kazi inakuwa nyepesi?
Bwana, sisi bado tuna tatizo la striker. Striker bwana Sterling
Au bai?
Auba. Japokuwa Auba ndio hivyo, kocha anapenda sana kumwanzisha sabu, lakini angeanza Auba ingekuwa safi sana kwa sababu matokeo yanaonekana. Kocha yani bado hajaelewa pale katikati amwanzishe Auba au Sterling, yani bado ana mgawanyo mgawanyo.
Kwa hiyo pakishughulikiwa hapo vizuri. Kipa vipi sasa kipa?
Kipa hatuna tatizo naye. Golikipa yuko vizuri kabisa.
Kwa golikipa wetu namba 1 alikuwa injury, namba 2 naye hayuko vibaya, yuko safi kabisa. Tuseme tu kwamba wajipange.
Ngapi mnashinda?
Goli ni 2 tu, hazinaga kipingamizi.
Mbili tu.
2 tu.
Umetisha mwanangu. Bwana, mchezo huu utapata live kabisa kupitia DSTV, kifurushi cha compact wa shilingi 56,000. Hakikisha unabonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kuweza kufurahia kabumbu kali kabisa, na matangazo haya utayapata live kupitia lugha ya Kiswahili. Soka la kibabe wapi tena kama sio DSTV. Bonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kuweza kulipia kifurushi chako cha compact kwa shilingi 56,000 kuweza kutazama michezo mikubwa weekend. Nazungumza mchezo kati ya Spurs dhidi ya Liverpool, lakini vile vile Chelsea the Blues dhidi ya Arsenal. Ni London Derby hii ambayo yote utaipata kupitia kifurushi cha compact. Niko na mdau hapa ambaye yeye ni shabiki mkubwa wa Man United, lakini tunauzungumzia mchezo kati ya Liverpool pamoja na Spurs. Baadaye tutaugusia mchezo kati ya Man United na Aston Villa. Liverpool na Spurs. Liverpool wanasema hohe hae.
Hohe hahe hiyo.
Wanajitafuta.
Wanajitafuta, lakini sio, mimi siamini kama wanajitafuta kwa sababu kikosi ni kile kile, wamepungua tu wachezaji wachache na wameongezeka wachache Liverpool. Kwa hiyo ni mipango tu labda ya kocha na wachezaji wenyewe labda kutokuelewana. Kama hivyo sasa hivi tunaona Liverpool wamekuwa wanafanya makosa mengi sana katika mechi zao. Hivi karibuni wamekuja wameshinda big match na Man City, wamesurprise watu. Hatukutegemea, wamemfunga Man City juzi hapa, wamecheza mechi ya UEFA wameshinda goli 2. Umeona eh? Lakini nadhani ni mipango tu labda ya kocha na wana Liverpool waendelee kusubiri wachezaji watakaa vipi hapo mbeleni.
Spurs chini ya Conte toka msimu uliopita wamemsumbua Jurgen Klopp. Na sio hivyo tunafikiri ni Man U pekee ndo Spurs dhidi chini ya Conte wamepoteza. Hata msimu huu ukiangalia, ukiacha mechi ya Arsenal, pengine uwepo wa Conte na ugumu wake dhidi ya Liverpool, unaona mechi itakuwaje kwa upande wa Tottenham?
Kwanza kabisa niseme mechi ni ngumu. Hiyo mechi ni ngumu, kwa hiyo Spurs wanatakiwa wajipange na Conte mwenyewe pia na wachezaji wake ambao anawaamini. Hata mimi pia ujue Conte nilikuwa ni mmoja wa makocha ambao nawapenda sana. Kuna kipindi alishahusishwa hata kuja Manchester United, timu yangu. Ni kocha mzuri, ana falsafa nzuri, anasajili wachezaji wazuri. Umeona? Kwa hiyo yani wajipange tu, lakini naamini kabisa hiyo mechi hiyo kwa sisi wazee wa kubeti, hiyo mechi naona kabisa hapo kuna GG hapo, wanaweza wakafungana.
Tugeukie mchezo wa Jumapili Novemba 6, mchezo ambao pia utakuwa live kupitia DSTV na wazungumzia Man United dhidi ya Aston Villa kutoka Birmingham, katika mji wa Birmingham. Mchezo ambao pia tutamwona Unai Emery, ni meneja mpya wa Aston Villa, amechukua mikoba ya Steven Gerrard. Amekuwa msumbufu sana dhidi ya Man United, unakumbuka kwenye finali ya Europa League. United bwana, tofauti na wengi walivyowatabiri msimu huu, walivyotabiria msimu huu mtakuwa nje ya top 4, lakini mambo yanaonekana safari hii yanaanza kuwa mazuri.
Ni kweli kama juzi hapa kati niliona interview moja ya Pep Guardiola alizungumzia United kwamba aliona United kwamba kuna muunganiko wa United ambao unakuja, na hasa kwa ukiangalia sasa hivi kwa kocha wetu tuliokuwa naye anaamini sana katika soka la vijana. Naona pale tuna winga pale akina Antony, akina Elanga, akina Jadon Sancho, striker sasa hivi Rashford amekuwa akifanya vizuri sana na amekuwa juzi hapa ameshinda magoli 100 na hisi kitu kama hicho katika wachezaji. Kuna nafasi fulani pale United pale katika vijana ameongoza, ameshinda magoli 100. Umeona, tuna beki wazuri tumesajili. Naamini hiyo mechi pia tutashinda. Na upande wa Unai Emery alitufunga nafikiri fainali ya Europa kwa sababu labda ni falsafa za mwalimu. Unajua kila mwalimu anakuja na falsafa zake, na huyu kocha tuliokuwa naye sasa hivi mimi namwamini 100% kwa sababu pia hiyo ni project tuliompa ya miaka 3 kwa ajili ya kuisuka United. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri na hiyo mechi tutashinda. Hatuna wasiwasi mashabiki wa United.
Ngapi mnashinda?
Kwa mimi hiyo mechi naiona 2-0 tunashinda.
Ronaldo ameanza kurejea kwenye kikosi. Imani yenu mashabiki wa Ronaldo bado ipo?
Tuna imani naye, lakini unajua mpira bwana hauna adabu. Sisi watu wa huku tunasema mpira hauna adabu kwa sababu ujue Ronaldo umri umeshaenda, na ukimwangalia katika mindset yake kuna vitu anavitamani kuvifanya lakini mwili unakataa. Tunaona kabisa. Na kwa kocha, kwa sababu kuna vitu pia anavifanya sasa hivi unaona kwa mfano kama uwanjani sometimes anasusa, Umeona anafanya vitu vya ajabu, sometimes anakosa magoli, anajilaumu kwa nini anakosa magoli, lakini sisi kama mashabiki wa United tunampenda Ronaldo, amekuwa pale, ameondoka, amerudi, ana heshima yake kubwa sana pale United. Hivyo tunamwombea, naamini pia ataongeza kitu katika kikosi, hata akikaa tu, hata akianza kukaa benchi, yani asiwe na wasiwasi.
Ronaldo asiwe na wasiwasi. Neno la mwisho la shabiki wa Man United akimzungumzia Cristiano Ronaldo Alvaro dos Santos ambaye hivi karibuni pia ameingia kwenye headline mara baada ya matukio yake kadhaa akiyafanya wakati akiwa na klabu yake ya Man United. Ni mitazamo ya mashabiki kadhaa ambao nimezungumza nao kuhusiana na michezo ya weekend hii, michezo ambayo itachezwa, mchezo unaozungumzia wa Arsenal pamoja na Chelsea, mchezo wa Manchester United na Everton, mchezo wa Manchester United pamoja na Aston Villa, mchezo wa Liverpool pamoja na Tottenham Hotspur. Lakini vile vile weekend hii kutakuwa na mchezo kati ya Manchester City na Fulham. Michezo yote hiyo utaipata live kupitia DSTV. Hakikisha umelipia kifurushi chako kubonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli. Kwa shilingi 56,000 kifurushi cha compact kinakupa fursa ya kutazama EPL kwa ukubwa wake na upana wake. Lakini vile vile matangazo haya unaweza kuyapata kwa lugha adhimu ya Kiswahili kwa sababu George Ambangile, Jeff Lea, Kazumari, Jemedari, Oscar, Maulidi Baraka Kitenge, Ahmed Abdullah, Edgar Kibwana wako tayari kwa ajili ya kukuletea matangazo hayo kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Soka la kibabe limerejea wapi tena kama sio DSTV? Bwana, nyuma ya kamera alikuwa Juma, mimi naitwa Mohamed Hussein. Kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.